Tukianza na Athmani Kinyando kutoka TBC anauliza kwamba ni kwa mara ya pili tukio kama hili la kutoingiza mashabiki linatokea. Je, mnatoa elimu gani ama kwa kiwango gani kuhakikisha ya kwamba tunaepuka kadhia kama hii? Kuna kila sababu ya Simba. Unajua linapotokea jambo ndipo mnapotengeneza mkakati wa kulikabili hilo jambo. Mara ya kwanza baada ya kutokea kwenye mechi ya Al Masry tukasema bahati mbaya, kwa sababu kwa miaka 87 tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, 89, tukio hili halikuwahi kutokea. Kwa baada ya kutokea kwenye mechi dhidi ya Al Masry tukasema ni bahati mbaya, tusonge mbele. Lakini ndani ya kipindi cha muda mfupi likaja kutokea tena kwenye mechi nyingine dhidi ya Al Masry. Maana yake hii ni tabia inataka kujengeka. Kwa hiyo tunalazimika sasa sisi Simba Sports Club kufanya kila tunachoweza kufanya kuwafikishia taarifa na elimu mashabiki zetu ili kuepukana na vitendo kama hivi. Na hapa nimezungumza kwa wazi kwamba mlinzi wa kwanza wa shabiki ni shabiki mwenyewe, kwa sababu mashabiki wanakuwa 60,000 uwanjani. Walinzi hata wakiwa wengi hawezi kuzidi 10,000. Maana yake ni kwamba bado walinzi ni wachache kulinganisha na idadi ya mashabiki. Lakini nani anaweza akamlinda shabiki wa Simba? Nani anaweza akamlinda shabiki uwanjani? Kwanza ni shabiki mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuanza kujilinda. Hiyo ni elimu ya kwanza ambayo tunawapa. Yaani wewe unaingia uwanjani, anza kwanza kujidhibiti wewe mwenyewe. Lakini pili ni mashabiki wengine wanaokuzunguka. Wale pia tunawapa elimu hiyo. Mnapomuona mtu anawashawashwa anataka kuingia uwanjani, nyinyi jukumu lenu ni kumpiga konga na kumdhibiti, na mkimuona hamumuelewi mnamchukua na kwenda kumweka nje. Na kuna askari wa kutosha pale nje, wewe mchukue mpeleke nje, bwana Kamanda Murie, huyu anataka kuingia uwanjani, au huyu ana smoke bombs anataka kuwasha, atatuharibia shughuli. Mchukue mkabidhi afande pale, atamhifadhi mahala panapo stahili. Kwa hiyo ndio elimu ya kwanza ambao tungependa kuitoa. Lakini elimu nyingine ambayo tungependa kuitoa ni kwa wale stewards. Tujitahidi kuconcentrate na kazi yetu ya msingi ambao ni kuangalia mashabiki. Tuachane kabisa na kuangalia mpira, kwa sababu kuna makosa mengine sawa unaweza kuwapa excuse, lakini kuna mengine unaweza ukawatia hatiani, kwa sababu una mtu anashuka mpaka anaingia uwanjani bila kukamatwa wala kuzuiliwa na mlinzi yoyote. Unaona kuna sense ya kutokuwa makini hapo. Kwa hiyo pia ni elimu nyingine ambayo tungependa kusisitiza. Lakini from now on tutaendelea kutoa hamasa, no, tutaendelea kutoa taarifa, tutaendelea kutoa elimu ya watu kuepukana na vitendo kama hivi. Amezungumzia kuhusiana na big screen. Kwa hapa Dar es Salaam sisi tumeandaa Mwembe Yanga, lakini watu wengine katika maeneo yao wanaruhusiwa vile vile kuandaa. Mnajikusanya pamoja, kama ni tawi, kama ni mtaa, kama ni nini, mnaandaa. Na sisi ukishaandaa sehemu ya kuonesha, unatupigia simu yote ambayo wanafahamu ni mfanyakazi wa Simba. Jamani, sisi watu wa Simba Kivule tutakuwa na big screen katika uwanja wa Mwembe Togwa. Kwa hiyo watu njooni tuangalie hapa. Sisi tunawasaidia kutangaza kwamba jamani, watu wa Simba Mkuranga, mechi ya Simba hii mtaiangalizia sehemu fulani. Na sio lazima iwe mikoani. Hata hapa Dar es Salaam kwa wale ambao hawatoweza kufika Mwembe Yanga, kwa mfano watu wa Tegeta wanaweza wakaandaa eneo lao pale Tegeta kwa Nyuki, wakaenda wakaangalia mechi kwa pamoja, baada hapo wakaondoka. Tima ameuliza mchakato wa kocha mpya. Yes.
Mchakato wa kocha mpya unaelekea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeendelea na scanning yetu ya kutafuta kocha, na kama ambavyo tulitangaza awali ya kwamba kocha Hemedi Morocco atasimamia mechi hii ya Jumapili, na baada hapo kuanzia wiki inayokuja tunayo imani na matumaini makubwa tayari tutakuwa tumeshapata kocha mpya, tutamtangaza na kumkabidhi timu. Kwa hiyo tuwe na subira. Wiki hii tuiache iwe ni wiki ya kuipeleka Simba hatua inayofuata ya Ligi ya Mabingwa Afrika chini ya mtaalam Hemedi Suleiman Morocco. Baada ya hapo wiki inayokuja ndio itakuwa wiki ya kuzungumzia ujio wa kocha mpya. Swala la mwisho ni hali ya kikosi. Kikosi kimerejea kambini jana mara baada ya mchezo kumalizika na vijana wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Morali, ari pamoja na mzuka ni kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Tunaamini kwa ubora tuliouona jana dhidi ya Fountain Gate, kwa improvement ya kikosi cha wachezaji wetu, namna ambavyo wana shauku ya kufanya vizuri, namna ambavyo tumeona maingizo mapya yalivyoingia na kuimprove performance ya team, tunaamini kabisa tutakuwa na mchezo mzuri siku ya Jumapili na tutakuwa na matokeo mazuri siku ya Jumapili, na hatimaye mnyama atakwenda hatua ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika. Hatuna mashaka hata kidogo, na hatuoni mtu yoyote wa kumzuia mnyama asiende hatua inayofuata. Timu bora tunayo, wachezaji wazuri tunao, na kocha wa viwango vya kutuvusha hatua hiyo Hemedi Morocco tunaye. Tunachokosa ni kimoja tu, ni mashabiki wetu, lakini insha Allah tutakutana hatua ya kwanza ya ligi mabingwa barani Afrika. Asanteni sana.